Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga Dar es Salaam, Jerry Murro, anaandika kuelekea tamasha la SimbaDay. Waraka wake unasomeka kama ifuatavyo. Kuelekea tamasha la SimbaDay, tunapaswa kujifunza mengi kutokana na tamasha hilo la watani wetu wa jadi. Kwanza kabisa tunapaswa kujifunza uzalendo wa kupenda vyetu na kusaidia wenzetu pindi msaada unapohitajika. Watani zetu Simba nawapongeza kwa kuanzisha tamasha hilo SimbaDay, kwani mmeonyesha uzalendo mkubwa sana kwa timu yenu kwa kupitia tuzo mbalimbali mnazotoa kwa waliowahi kutumikia klabu yenu waasisi. Hii inatia moyo kwa wachezaji na viongozi wenu kuweza kujituma ili kuipa Simba mafanikio makubwa. Pia kwa misaada mbalimbali mnayotoa kwa wahitaji kama vile yatima na wasiojiweza ni kitu muhimu sana kwa maisha ya kawaida na ya kibinadamu, na hili ndilo hasa lilonifanya niandike makala hii. Napenda kuwashauri viongozi wa Simba pamoja na wawekezaji wao Bwana Mo Dewji kwamba msaada huo uelekezwe kweli kwa wahitaji na sio kutoa kwa wasiokuwa na uhitaji wa msaada huo. Kipaumbele changu katika msaada huo ni yatima na wasiojiweza. Na kama Bwana Mo akiwa vizuri zaidi, ni vema pia akawapatia msaada wa kipesa watani wake Yanga japo milioni 100, kwani hiyo ni pesa kidogo sana kwa tajiri huyo kijana wa Afrika, ila kwetu sisi Young Africans ni kiasi kikubwa sana kutokana na changamoto ya ukata wa pesa tunayopitia. Na akifanya hivyo hatutomsahau maishani, japo utani wa Simba na Yanga utaendelea milele, lakini Mungu atambariki kwa kuwa na moyo wa kusaidia wahanga mbalimbali. Niwatakie maandalizi mema ya tamasha lenu. Jerry Murro aka Mr. DC. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Anamaliza kuandika Mheshimiwa DC Jerry Murro. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.